Wangu hii hapa ndo mambo mseto, yani ni mambo moto kama K hapa mzade, ukipenda King mzazi Willy Tuva pamoja na Queen
Kadot Kadonyole Seli Amutabe.
right here on the hottest show Afrika Mashariki. Nikizungumzia pia tuko na DJ Hatari ambaye anasababisha ili burudani liweze kunoga zaidi, ambaye ni DJ Flash pale pembeni. Alafu kama ulivyosikia ngoma ambayo imetoka ndio ngoma ambayo sasa hivi na bang toka Tanzania, na ni kazi ambayo imefanywa na the hard hitting, the hard hitting, yani akichapa anachapa, yani akisema kitu
Anasema bila kupiga reverse ama kupiga kona.
alafu ana desturi ya kutoogopa.
Eh?
Yani courage yake ndio inanishangaza sana huyu jamaa.
Eh?
Yani ameshawahi, yani tokea nianze kumfahamu Nay wa Mitego ni msanii ambaye amekuwa haogopi kusema kitu ambacho kipo.
Eh. Jinsi ilivyo anagonga ndipo.
Na hata kama wewe ni msanii mkubwa, msanii mdogo, kiongozi mkubwa, kiongozi mdogo, anaiweka jinsi ilivyo.
Atakugonga tu bado. Eh.
So leo kwenye laini ya simu hapa, kabla hajakaribisha wageni wetu wengine, tuko naye msanii star toka pande za Tanzania, Nay wa Mitego. Inakuwaje brother?
Bwana, mimi niko poa brother, sijui 254 Kenya, ni hali yenu ikoje? Si huku ni mvua mvua kidogo inatusumbua.
Alright.
Hata huku mvua pia.
Mvua ni baraka.
Yaani kweli kabisa, ni kweli, na hii nadhani ndio season yake kwetu huku. Nasikia na huko wako ni hivyo hivyo, basi ni raha tupu, kama ni baraka tunasema basi heri zaidi.
Aha. Sasa kwanza nikupatie hongera kwa juhudi ambazo umeweza kuzipiga hasa katika burudani, kwa hit ambazo umetoa. Awali ulikuwa kuna ngoma fulani ambayo uliitoa ambayo najua kwamba ilizua gumzo sana. Ulitoa ngoma ambayo uliweza kusema kuhusu wasanii ambao walishuka. Yaani walikuwa wanafanya vizuri alafu baadaye wakadondoka. Yaani ni kama ambao wameshuka kwenye game hawafanye vizuri. Mmoja kati ya wasanii ambao ulimtaja ilikuwa ni Ommy Dimpoz, ukisema kwamba oh sijui alipewa gari na Joho.
Eh?
Na ukasema sijui Analisa huyu Mkenya wetu, dada yetu, amemchukua Ben Paul.
Eh, Mugae. Pole.
Ben Paul naye siku hizi haimbi.
Yaani unachoma yani kweli kweli.
Hebu tuambie.
Hiyo ni ngoma ambayo inaitwa Ipo Sawa, ambayo imetoka miezi miwili iliyopita kabla ya hii ya Mungu Anakuona. Ni kweli kabisa, mimi huwa nazungumza vitu ambavyo viko wazi, yaani aidha watu wanavizungumza au tayari vipo, lakini kila mtu anashindwa kuongea, labda kwa sababu ya uoga, labda kwa sababu ya kuhofia au kuonekana yeye ni mwongeaji. But mimi huwa napenda kunyoosha vitu, so vitu ambavyo kwa mfano kuhusu Ommy Dimpoz, hilo ni swala ambalo watu wengi sana wamekuwa wakinong'ona nong'ona wakiongea chini chini, lakini mimi sio mnafiki, huwa nanyoosha vitu na muziki wangu unaniruhusu, huwa nazungumza. Nadhani ni kitu ambacho kina ukweli kabisa. Tuliona hilo gari, kuna mtu alishai kupewa huko Kenya.
HUDDAH.
Lakini pia kati tukapata uhakika na ukweli kwamba nilipokuja Kenya, nilipokuja Tanzania, hilo gari ilikuwa Kenya na kuna mtu alikuwa analitumia na alipewa na kiongozi au mtu ambaye tunamfahamu kutoka Kenya. So hilo liko wazi, lakini ukiweka vitu wakijua, unajua sisi wasanii tumekuwa na mastaili ya kuongea uongo uongo kwenye mitandao. Nimenunua gari ya milioni 100 wakati unamiliki chumba cha 150,000, milioni 100 umeitoa wapi? Kumbe umepewa. Sometimes tukiweka vitu wazi, tukiwa tunaongea ukweli, hata watu wetu wanaotusupport wanakuwa wanajua hali ya maisha yetu. Ndio maana baadaye tukidondoka tunaonekana mbona ulikuwa unaonyesha vitu vingi vizuri vikubwa, lakini sasa hivi huna chochote.
Si sawa.
Okay.
Umeona? So hiki mimi najaribu kukiweka sawa kwa Ben Pol. Ben Pol serious kabisa, nadhani hata akitoa nyimbo this time around imekuwa sio nyimbo ambazo zinafanya vizuri, kwa sababu inaonekana kama hayuko serious, yuko deep sana na mapenzi. Ndio maana nilizungumza vitu kama hivyo.
Aha. Aha.
Kwa hivyo si wivu Nay, ni uwazi tu yani. Si wivu wewe.
Mimi siwezi kuwa na wivu na maisha ya mtu, cause mimi nina maisha yangu, muziki wangu, na kile ninachokifanya kimenifanya niwe na life ambayo najivunia kuwa nayo. Siwezi kuwa na wivu na maisha ya mtu, lakini mimi ni mtu ambaye huwa nazungumza straight. Chochote ambacho mtu fulani hawezi kuzungumza, mimi huwa nazungumza.
Unaweka wazi.
Okay, so kuna mmoja kati yao yoyote ambaye labda ama wote washai kukufuata labda kuuliza inakuwaje mbona umetuongea?
No, hapana, hakuna aliyewahi kunicheka na kunicheki. Nakumbuka tu Ommy Dimpoz alituma emoji kati na broadcast. Unajua ni moja kati ya watu ambao artist ambao nina namba zao na kuna kipindi tulikuwa tunawasiliana. So na hivyo broadcast baada ya kutoa wimbo alituma emoji tu za kucheka basi. Hakuna aliyewahi kunicheki.
Kwa hivyo hiyo ni inakuashiria nini?
Unajua usipokanusha, usipozungumza chochote, kikubwa ni kwamba unaonyesha kwamba ujumbe Inawezekana kuna ukweli juu ya hilo, so unataka kupinga nini au unataka kukataa nini?
Aha. Aha. Ushaijipata kwenye matatizo kwa sababu ya kuongea ukweli?
Mara nyingi sana.
Inakuwaje? Kwa mfano ile ambayo mbaya iliyotokea ilikuwa gani?
Mbaya zaidi.
Mbaya zaidi ilikuwa ni mwaka juzi ambao nilitoa wimbo wa Wapo.
Mm. Ah.
Aha.
Nafikiri nilikamatwa mpaka Mheshimiwa Rais ndio alitoa amri ya mimi kuachiwa.
Mm.
Nilitoa wimbo wa Wapo ambao nilizungumza vitu vingi sana.
Mm.
Nikawa nimekamatwa nikiwa Morogoro.
Mm.
Watu walipiga sana kelele karibu nchi nzima na sehemu zingine ambapo wanaamini sikuwa na kosa, niliongea kitu ambacho kilikuwa kinastahili kuzungumzwa.
Mm. Mm.
Baadaye Mheshimiwa Rais ndio alitoa amri ya mimi kuachiwa kuwa huru. Hiyo ndio ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi.
Oh. Alright. Na sasa hivi umetoa Mungu Anakuona.
Ehe.
Hii ngoma Kadote anaipenda sana, amekuwa akiniambia tu Mungu anakuona. Ukimgusa kidogo, ukimwambia kitu, Mungu, imekuwa ni kauli sasa.
Kusema kweli kabisa ni wimbo ambao nadhani hata Tanzania tangu umetoka umehit ndani ya 2 days. In 2 days ukawa ni wimbo mkubwa sana, kitu ambacho kwanza sikukitarajia kwa sababu niliufanya tu from nowhere, tulikuwa studio, yaani ilikuwa zile stories za hapa na pale, Mungu anakuona, alafu beat ilikuwa tayari ya producer ametengeneza beat tunataka tufanye, kusema hii Mungu anakuona kama ni idea hivi, watu wanafanya vitu vingi vya ajabu alafu wanasahau kwamba Mungu anaona.
Mm.
So ikaja tu idea from nowhere.
Mm.
Baada ya kumaliza kurekodi, kila mtu akasema hii ni hit, hii ni hit, lakini mimi haikuwa kwenye mahesabu yangu.
Mm. Aha.
Nilivyo release in 2 days nikakutana na mapokeo makubwa kuliko ambao nilikuwa nayatarajia. Yaani ngoma ikawa ni kubwa everywhere everywhere. Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nadhani imekuwa ndio wimbo mkubwa kuliko wimbo wote karibu Tanzania nzima.
Aha. Aha. Alright. Sasa tukitoka kwenye hilo, nitakuja kwenye issue. Sasa hivi muziki wa Bongo Flava kiukweli ndugu yangu, yaani ni muziki ambao unapeta sana. Na isitoshe pia muziki wa Bongo Flava ni muziki ambao unakuwa na ushindani sana.
Sure.
Yaani kama kuna ushindani, kama kuna soko ambalo lina ushindani kibiashara kwenye muziki, bwana, muziki wenu Bongo Flava yenu inakuwaga na ushindani sana.
Ni Bongo Flava.
Na naomba kujua kutoka kwako kuhusiana na ushindani ambao upo sasa hivi kiujumla tu. Unazungumziaje ushindani katika muziki wa Bongo Flava kwanza?
Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa, lakini kuna kadri miaka inavyoenda vitu vinabadilika.
Mm.
Ushindani umekuwa mkubwa kwa sababu imekuwa tayari ni biashara kubwa.
Mm.
Muziki umebadilisha maisha ya watu.
Mm.
Watu wanaishi maisha mazuri kwa sababu ya muziki.
Mm.
Lakini kitu ambacho kimekuja this time nadhani kishawahi kuikuta Kenya. Unajua muziki wa Kenya pia ushawahi kushika sana Tanzania sana sana, ikafika time yani mziki wa Kenya tukawa tunawajua wasanii wale wale, yani wale wale ndio tunawafahamu, na mpaka leo ukifanya interview na mtu yeyote wa Tanzania ukimuuliza unamjua msanii gani kutoka Kenya, atakwambia namjua Jua Kali, DNA, namjua Prezzo.
Mm. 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 Mm.
Ni wachache sana wapi ambao watu wanawafahamu, lakini hata kwetu pia saa hizi hiyo situation imeanza kuja.
Mm.
Akija msanii mpya ana survive mwaka mmoja tu, wale wakubwa wanabaki kufanya vizuri wale wale.
Ah. Ah.
So, changamoto kubwa ambayo ipo kwenye game yetu kwamba wasanii wachanga wengi ambao wanakuja kwenye game wanaweza kufanya vizuri kwa mwaka huu, lakini kwa mwakani unaweza usimsikie tena.
Aha.
Hiki ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kama hakijakaa vizuri, changamoto ni kubwa, tayari ni biashara kubwa, lakini hii pia inawaongeza stress wasanii kuingia kwenye mziki kufanikiwa, alafu mwakani haupo tena, labda haupati ile ya time ulikuwa unapata.
Ah. Okay. Huu ugomvi ama ushindani wa sasa hivi ambao unaonekana kuwa wazi kati ya Mondi, Diamond, Harmonize na Alikiba, unauzungumziaje?
Mimi nadhani kwenye biashara au kwenye mziki lazima kuwe kuna vitu kama hivyo.
Mhm.
Mimi navipenda, mimi kama mimi napenda viendelee kuwepo.
Mhm.
Mbona wavipenda vinasaidia kwa njia gani Nay?
Kukiwa hakuna challenges kwenye kazi yoyote ile, hiyo kazi itadoda, yani itaenda kimya kimya. Unajua kukiwa kuna mvutano kati ya msanii fulani na msanii fulani, mara nyingi sana kwanza game inachangamka,
Mm. Ah.
watu hawalali. Game ikiwa kimya sana, watu wakiwa wanaimba tu, pia napo highlight
Aha. Ah, kwa hivyo huu ushindani unaufagilia.
kwa watu wana.
Eti
Mimi ushindani naupenda, lakini sipendi ushindani ambao watu labda inafika time wanataka kutoana roho, wanataka kugombana, yani ile kwa ngumi
Ah.
kimabavu eh?
kabisa. Na nachoamini kwamba ugomvi wa Diamond na Alikiba sio wa ngumi, ni ugomvi wa kibiashara tu.
Aha.
Alright, kitambo ulikuwa close sana na Diamond, sijui siku hizi kwa nini hamko kama vile mlivyokuwa zamani?
Nadhani ilifika time kila mtu akawa busy na mambo yake, majukumu. Mimi na Diamond tulikuwa zaidi ya washikaji, zaidi ya marafiki, tulikuwa family kabisa.
What went wrong?
Lakini ikafika time kila mtu akawa na mambo mengi, akisafiri na mimi inakuwa labda niko na mitikasi yangu, nimesafiri, nimefanya hiki, nimefanya hiki, so muda mchache tukawa tunaweza tukakutana. Alafu pia mimi sio mtu wa kupindisha pindisha vitu. Kuna vitu vilichange, ikabidi kila mtu afanye shughuli zake, lakini niseme tu niwaambie watu, mimi na Diamond tulifanya kazi nyingi sana ambazo still zingine bado zipo, but hatuna tatizo. Panapo majaliwa tukikaa vizuri, tukiona hii ni time ambayo watu wanahitaji zaidi tufanye kitu tena, tutafanya cause ni kazi.
Alright, kwa hivyo mmesha rekodi ngoma na Diamond nyingi.
Mimi na Diamond tangu hata miaka 3 nyuma tulikuwa tayari tuna nyimbo karibu 5 au 6 za pamoja kama sio 4.
Mbona usiziachie bro?
Siwezi, unajua mziki ni timing, mziki ni makubaliano. Siwezi kuachia from nowhere bila ikiwa sisi wenyewe hatujakaa chini na tukafanya makubaliano, kwa sababu nyimbo mbili ambazo tulikuwa tumetoa kipindi cha nyuma tulikuwa tunakaa chini tunapanga budget, tunapanga videos, tunajua tutapita hapa, tutafanya hivi, but niseme tu tutazitoa au tutafanya zingine ambazo zitakuwa zinaendana na wakati and then tutarelease, kwa sababu watu wanahitaji kusikia kitu kutoka kwetu.
Oh, okay. Alright, kuna kitu ulikuwa umesema awali ukasema kwamba Bongo sahii Tanzania bado mnakumbuka tu majina yale ya kitambo kwa
Kina Jua Kali na Prezzo.
Kuna wasanii ambao wametamba hapa nchini Kenya na style ya muziki ambayo imetamba hapa nchini Kenya inaitwa Gengeton.
Gengeton.
Je, Tanzania imepenya?
Na je, waikubali?
Wewe mwenyewe pia exactly.
Waikubali?
Mimi kusema kweli, mimi ni mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki ambaye nasikiliza muziki ya kila aina. Hiyo gengeton naipenda sana. Kuna siku nilikuwa na chat moja kati ya comedian wa Kenya, DJ CP, nampenda sana, namkubali sana. Nilikuwa na chat naye nikasema, hey, kuna jamaa, kuna muziki Kenya unaitwa gengeton, kuna jamaa wanaita Silos kama sikosei. Nawapenda sana. Kuna ngoma ambayo huku inafanya vizuri ya au jamaa inaitwa Wamlambe wa Mnyonye.
Aha.
Hii ni ngoma kubwa sana Tanzania, everywhere.
Ah.
Yaani ni wimbo ambao umeshika kila mtu, wengine hata hawajui ni wimbo umetokea wapi.
Ah. Ehe.
Lakini huwezi kwenda club Tanzania sasa hivi usisikie huo wimbo, na ukipigwa ni club nzima inaimba, yani crowd nzima inaimba.
Tofauti ni kwamba hapa nchini Kenya hiyo ngoma ilipigwa marufuku.
Pigwa marufuku kabisa.
Basi hiyo ni mbaya zaidi. Huku ndio wimbo ndio wimbo ambao una hit na upo kwenye mpaka top 10 na top 20 za kila media. Ndicho ndicho ambacho mimi nakifahamu.
Kwa hivyo ni style unakubali ulivyosema.
Yeah.
Ni design ya muziki ambao unakubali, na I wish nifanye kitu na hao jamaa.
Oh.
Alright, alright.
Alright, Nay. Tukimalizia tu kwa msikilizaji anayekusikiliza kauli yako.
Unaweza kuambiaje wa Kenya?
Niseme tu wa Kenya, mi ni mtu ambaye niko well. Kenya, Tanzania, sisi ni wamoja. Tuendelee kupendana, tuendelee kushikana. Nikizungumzia haswa industry yetu ya music, vijana wengi tunafanya, inatuokoa, inatutoa sehemu na kutupeleka sehemu nyingine. Tuendelee kupendana, muziki wetu ni mmoja. Kuna kipindi nilikuwa nasikia play Kenyan music, Kenyan music. Ni washauri wasanii wenzangu wa Kenya. Sisi muziki wa Kenya unapigwa sana Tanzania. Muziki wa Nigeria ulikuwa unapigwa Tanzania kuliko muziki wowote, lakini hatukuwahi kuanzisha campaign kwa ajili ya kuua muziki wa design fulani. Tulisema muziki huu unalia sana, tunafanyaje ili tuweze kupata airtime na hawa muziki huwezi kuua muziki. So muziki mzuri ni muziki mzuri tu.
Okay. Alright.
Tufanyeje tuwe mbele yao na wenyewe wafuate nyuma yetu.
Okay.
Tulifanya kazi kwa bidii, tuli make sure tunafanya kile kitu ambacho watu wetu wanataka kusikia. Kwa nini watu wa Tanzania wanapenda sana muziki wa Nigeria? Kwa nini wanapenda sana muziki wa Kenya? Tumefanya kazi na this time muziki wetu unasikika zaidi, na wengine pia wanasikika, lakini sisi tumekuwa tunasikika zaidi kuliko wengine.
Alright.
Artist wa Kenya, fanyeni kazi, fanyeni kazi ili muziki wa Kenya usikike zaidi. Huku unafanya vizuri, kuna wakina Willy Paul this time wanasikika, kuna Otile Brown anasikika huku anafanya vizuri. Hatujawahi sisi kuanzisha kampeni ya kuacha huu muziki wa Kenya ukaacha kusikiza, kwa sababu sisi tunaamini kwamba sisi ni wamoja, sisi ni wamoja
Alright.
Asante.
kabisa. Muziki mzuri unaongea.
Alright. Shukran kwa kuongea katika mpango wa Mambo Mseto.
Shukran sana brother and thanks for support. Niseme takuja Nairobi soon as possible, takuja Kenya, nije kuwasalimia Wakenya, muda mrefu sana sijaja.
Alright. Shukran sana brother. Tumefurahi kuongea nawe.
Asante sana. Chochote mnachokifanya leo mkumbuke kuwa Mungu anawaona.
Asante.